Jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, na niko na ndugu yangu hapa ambaye ameweza kuchezea timu ya Zwere FC. Labda tuambie tu jina lake ni nani na amechukua nafasi gani haswa kwenye timu ya Zwere?
Jina langu naitwa Ramadhan Marjan, mimi ndo captain wa timu ya Zwere na mimi nakuwa nacheza kiungo namba 6 hapo ndani ya mchezo.
Asante sana. Labda tukizungumzia mchezo mzima wa siku hii ya leo, wewe kama kiranja, kwa sababu kiranja huwa pia ana oversee ule mchezo pale ndani ya uwanja, labda umeuonaje mchezo mzima kuanzia dakika ya kwanza mpaka tamati?
Mimi naweza sema tu mchezo haukuwa rahisi kwa sababu hii ilikuwa ni dabi, na dabi kila mmoja hujipanga, na sisi pia tumejipanga na Viva amejipanga. Na naweza sema asikubali kushindwa, si mshindani. Sisi tumekubali kushindwa na tutaongeza juhudi kwa mechi zingine, lakini pia tumejituma na hapa congrats wa wachezaji wenzangu.
Ndio, na labda tukizungumzia kuwa tunavyojua kuwa Zwere wakicheza na Viva huwa ni dabi kama ulivyosema wewe mwenyewe, na huwa kuna amsha amsha za hapa na pale, mashabiki kuweza kurushiana maneno. Labda tu kwa wale wapenzi mashabiki ambao watakwenda kuangalia video hii, labda tukizungumzia wachezaji wa Zwere na wa Viva, kuna uadui ndani yake au ni uhasama tu ambao uko ndani ya mchezo na ukiisha basi undugu unapatikana?
Mimi naweza sema hakuna uadui, mwanzo ni urafiki wa karibu, ndio maana watu wanafanya hivi, ni urafiki wa karibu, ndio maana huwa ni dabi, kwa sababu mara nyingi tumepatana ni toka zamani, maana dabi imeanzishwa na wazee wetu mpaka sasa hivi vijana wetu ndio hivyo, yaani tumeipata iko hivyo tayari, generation to generation inakuja tayari, tumeambiwa ni dabi tayari, tuko hivyo.
Unauzungumziaje mchezo haswa wa matuta ya penanti ambao mmeweza kufika, na tukizoea kuwa Zwere wakifika kwenye matuta ya penanti moja kwa moja huwa ni ushindi wa mezani kwao, na moja kwa moja kilipopulizwa kipenga cha kwenda kwenye matuta ya penanti, Zwere tayari mashabiki walikuwa wanashangilia kuonyesha kuwa tayari ni ushindi, lakini haikuwa hivyo. Je, labda ni kitu gani ambacho leo kimeweza kukosekana haswa?
Mimi naweza sema tu ni mpango wa Mungu, ni riski leo haiko upande wetu, lakini maplayer wetu watu wamejituma, maana ni chance mbili tumepata, lakini nasema tu ni riski leo haiko kwa upande wetu, imekuwa upande wa Viva.
Labda tukizungumzia hili, tumeweza kupata dondoo kuwa mazoezi ya wanazwere yamekuwa chini kidogo tangu waweze kupata ushindi kadhaa. Je, unadhani hilo linaweza kuchangia kuweza kupoteza katika mchezo huu?
Kwenye huo mambo ya zoezi, ajua sasa hii upande wa maplayer Zwere wengi ni wanafunzi, wengine wanarudi shule, kwa hiyo hiyo rhythm si yote, lakini sasa ukiangalia hata mchezo wenyewe tumeweza kudominate sana, lakini naweza sema riski leo haiko upande wetu, imekuwa kwa upande wa Viva, ndio maana tumetoka sare na ni dabi. Dabi watu wanajipanga, wamejipanga vizuri, Viva wamejipanga vizuri, lakini leo kwa upande wetu haiko tu riski.
Haya, mwisho kabisa tukiweza kumalizia swali la uzushi ambalo niko nalo kwenye meza yangu, tumeweza kuona mwanzo wa mchezo wakati timu ya Viva Manyota wakiingia walizipiga ndimu angani, na kipindi cha pili wakaingia kinyume nyume. Na nyinyi pia kipindi cha kwanza tuliwaona kuwa muliingia mkachora mstari fulani alafu mkamwaya maji, na kipindi cha pili mayai yakavunjwa katika lango la wapinzani. Je, hii unaizungumziaje haswa ndani ya soka?
Mimi naweza sema wale ni udambu udambu yule, naweza sema udambu udambu, lakini hamna lolote. Uchawi mzima ni mazoezi.
Ndio.
Kama una mazoezi huwezi fanikiwa pale popote. Wewe kama mchezaji pia wewe kama una mazoezi ufanya kitu. Lazima mambo ya kuongeza ongeza tu chumvi ladha, lakini hamna kitu. Hatuwezi amini vitu kama vile. Ni chumvi tu.
Huyo ni kiranja wa Zwere FC anakwambia yale ambayo tumeweza kuyaona ni udambu udambu tu wa soka, lakini maajabu yameweza kuonekana asubuhi ya leo katika uga huu wa Chibubu pale ambapo mama aliyeweza kuja na mtoto wake alfajiri ya siku ya leo na kucheza mpira kwenye goli mojawapo la kiwanja hii, na lakini bado wanaweza kujitetea na kusema ni udambwi udambwi wa soka ndani ya Msambweni. Nasi tunasema wacha tu kubali udambwi udambwi. Nilikuwa wako Babu G, Babu Great, Babu Good, nikiweza kuripotia Talanta Mwanza Media na Samba Sport Youth Trust. Nakwambia ungana nasi ili uweze kuyajua mengi mengi kuhusu soka na mengi kuhusu dunia yetu. Asante sana.